Yes, ladies and gentlemen, hey, mazee, this is a breaking news. Ni breaking news channel ya msanii wa Bongo Tanzania, Ali Swalehe Kiba. Ali Swalehe Kiba YouTube channel yake. Masaa tunaongea saa 9 hivi hapo, sio? Channel yake imekuwa hacked off. Eh. Channel yake ya YouTube imekuwa hacked off na wase fulani hivyo wanajiita Tesla Inc. Eh. Wase fulani hivyo wanajiita Tesla Inc wamehack channel ya Alikiba, msanii wetu wa Tanzania. Kama tunavyojua, Alikiba alipatikana na scandal fulani hivi ambayo ya kuhusu bibi yake, na Alikiba at the moment we are talking yuko kwa radio show, yuko na movement fulani anataka kufanya ndani ya Kenya kule, usio anataka kufanya ma big shows ambazo ameziandaa, lakini this is the information ambayo imefika kwa studio kwa KG Chipande kwamba akaunti yake ya YouTube imekuwa hacked na watu ambao hawajafahamika, lakini jina lao linaofahamika kwa haraka ni Tesla Inc, au sio? Alikiba channel yake ya YouTube iko na 1.64 million subscribers. Na hii ni channel yake ya pili. Kuna another channel, lakini this is the main channel of Ali Kiba. The other channel ambayo ako nayo ni ile ambayo ameweka Kings Music, ambayo anaweka kazi za wasanii wenzake pale, au sio? Na tunaowaita Tesla Inc wanaanzisha kuna stream fulani hivi inaendelea ambayo iko live, eh. Wanaonekana wazungu wawili wanapiga kama kiinterview fulani ambayo so far sasa iko na almost 4K viewers at the moment ikianza, na bado wame restrict watu wasiweze ku comment ama ku like anything about whatever is going on. Hii ni noma sana wazee, tumeona wasanii wengi waki channel zao zikikuwa hacked sana sana, and we don't think if this is good movement to go, kwa sababu unajua how much it cost mtu mpaka kutengeneza channel yake, atengeneze brand yake, afike kwenye yuko, alafu unapata mtu anakuja na hack hiyo channel before mtu ajue whatever. It's really really sad for sure, yeah, kwa sababu ukiangalia video zote zile za Alikiba so far so good size zimetolewa, na total viewers ambazo Alikiba konazo kwa YouTube channel yake ni 264 million 162,587 viewers total, na ni channel ambayo ilianza since 2014, November huko 27th. So unaona it's bad news, it's bad news for all YouTubers na si kitu smart. So wametoa video zote zote zote. Video ambayo wameacha so far sahii ni video mbili peke yake, video mbili pekee ndo wameacha so far sahii. Nikiangalia hapa, video gani na gani wameacha sahii? Wameacha video mbili ambazo zimebakishwa sasa ni Alikiba Seduce Me, hii niko na 5 years back ambayo iko na 15 million viewers, alafu na ingine ni Alikiba AJ Remix ambayo iko na 2.4, na hizi video zote ambazo wameacha ni zile ambazo zimekuwa under Vevo. So this is not good news for the fans of Ali Kiba in Eastern Africa and the whole world. So, and like KG Chipande tuna let me say that how to support hii move na we don't advise people to go in this way because watu wanaweka more effort sana kutengeneza YouTube channel zao, so ikifikia hapa, no, si ukweli, si sawa, tunakataa hii kabisa.